Na nyumba ya chini. Gorofa ni Yanga, nyumba ya chini ni nyumba ya kawaida. Sasa mwajue kwamba Yanga kwanza, kuanzia injinia, Yanga ina watu, ukiangalia Yao Kouassi ni mtu hatari, Mzize mrefu kamdomoa pale, tulia, Mzize kamdomoa pale.
Mpaka mashetani wapo.
Mimi ndio Yanga. Sasa nataka niwaambieni, Yanga sasa hivi inazidi kuwanyanyasa watu kisaikolojia, inazidi kuharibu watu akili. So wana Yanga, wana Simba wanazidi kuharibika kichwa. Wameangalia pira la leo, wao Coast wamempiga moja, mimi nimempiga mtu nne. Hii ni salamu kwa klabu bingwa Ipramidi akikutana mimi nampiga. Mwaka huu nachukua kombe la klabu bingwa nalileta hapa. Yanga nilivyosajili kikosi, sijakisajili kwa ajili yake ya ndani, nimesajili kwa ajili ya klabu bingwa. Injinia ameapa kabisa mwaka huu kombe la klabu bingwa nileta hapa. Makolo mkiingia nusu kwenye nani hapa ya nini shirikishi, wanikate kichwa.
Shirikisho.
Yaani koro wabovu mtoto nimesema kama vipi?
Sasa wewe ukitaka kumjua huyu shetani, angalia tu. Katoka kuahidi mchana.
Wana Yanga tulia.
Umetoka kuahidi mchana. Umetoka kuahidi tu mchana hapo kwamba Simba akimfunga Coast anafanya kufanyaje?
Oya. Kaka, subiri nikwambie.
Sasa hivi tena unaahidi tena ukate kichwa.
Ngoja.
Wewe utakuwa hai tena.
Ngoja kwanza. Subiri bana, viungo vyangu.
Hii kipaji utakeka saa ngapi tukikata kichwa sisi?
Subiri basi mimi.
Amesema Yanga inawaharibu kisaikolojia. Ndio tayari huyu tayari kashapotea. Wewe mnakaa mnaongea na mtu kumbe mwenzenu hayuko sawa.
Nimesemaje? Huyu hajanielewa ndugu mwandishi wa habari. Subiri ndugu mwandishi wa habari. Wewe ukiwa unapanga chumba, alafu wote mna kitanda mnalala chini na godoro. Mmoja akapanga chumba akaweka kila kitu, mavideo manini, TV, atawaharibu akili. Yanga inavyozidi kufanya vizuri, ishawaharibu akili. Washabiki wa Simba wote wanavyoangalia pira wanaharibu akili. Nilikuwa naomba Yanga icheze chini ya kiwango. Tuwe tunafunga 2-3. Injinia ameshawaharibu akili kumsajili mtu kama Aziz Ki, mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto Simba nzima. Ukiangalia Yao Kouassi, jamani hii liko hivi. Mwanangu Makoro, nawaambieni ukweli, wallahi wa billahi, nife kafiri. Mimi naitwa Baba Rabiati. Simba mkija kuchukua ubingwa ndani kwa kikosi cha Yanga kilivyo kizuri, mpaka Maizuma afikisha miaka 90. Simba ni mbovu, alhamdulillah. Injinia hivyo hivyo. Ukitaka kuwafurahisha wana Yanga, mpigeni koro. Yaani wana Yanga wanampenda injinia kuliko kila kitu. Kila mwana Yanga kashaandaa milioni mbili mbili kumtuza injinia. Naomba Mwenyezi Mungu, nilikuwa naiomba serikali kwa wanayofanya injinia. Nilikuwa naomba watengeneze noti 3000 kuchukua kichwa cha injinia kipachuka kali.
Hiyo shingoni nini hiyo?
Koro zidi kushuka, ishuke ligi kabisa. Alhamdulillah rabbil alamin. Mungu tunakushukuru. Koro kushika namba 3 hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Washabiki wachezaji wa Simba kama ni wazuri waje kuvunjika hata miguu.
Wa shingoni nini hiyo? Shingoni nini hiyo?
Hii hapa ndo kombe la koro la ngao ya hisani ambao wamelibeba.